Bana, leo ni siku nyingine na of course kupitia Kijiwe Story tuko na mwamba ambaye ni shabiki wa Simba Sports Club, na utakuwa ulishawahi kusikia kuna mwamba alitoka KG Town Kigoma, na maanisha kwenda mpaka DSM Dar es Salaam kwenda kutazama game la Simba Sports Club dhidi ya The Young Africans. Na kwake yeye sio kwamba ni mara moja, ishakuwa ni mwendelezo, yani anafanya kila siku na anakwenda kwa miguu. Imagine wewe unatoka sehemu moja tu kwenda sehemu nyingine kwa daladala wakati uko ndani ya mji, lakini mwamba alitoka Kigoma mpaka Dar es Salaam kwa mguu. Kwa hiyo utapata stori yake, ni kipi kinamshawishi mpaka afanye hivyo, lakini pia ana bonge moja la story ambayo ametuambia leo hii atatusimulia kwamba kwa nini anatembea kwa miguu kutoka KG mpaka Dizim. Kuna story inafuata. Endelea kuweka macho kwetu, like na comment na usubscribe kwenye YouTube ya Nguruka TV. Tuko naye hapa mwamba, utamsikia majina yake, utambulisho na vitu kama hivyo vyote kupitia hapa hapa. Mimi naitwa Tony. Na watu wanataka kufahamu mengi kuhusiana na harakati zako hizi.
Ndio, ndio. Ndio.
Umetuambia ushawahi kwenda, babu yako ashawahi kufanya hivyo.
Mm.
Tunataka sasa ile story yenyewe kabisa ambayo ulituambia sasa ipo kwenye undani kabisa kuelekea kwamba ndo sababu kubwa wewe kunatembea kutoka hapa Kigoma mpaka Dar es Salaam kuangalia mechi hiyo.
Mm.
Wanataka waisikilize watu ambao wanafuatilia Nguruka TV.
Okay, sawa. Sababu mimi kipindi niko Dar es Salaam kama nilivyokuwa nakwambia, nilikuwa najiiba, yani kila anapofika masika kama hivi nakuja yani kumsindikiza babu shamba, sababu ni alikuwa ni kama rafiki yangu, yani tunapendana sana, nikikaa mbali kidogo na yeye yani anamsumbua mzee nini. Kwa hiyo nikaa najiiba kila anapofika masika kama hivi nakuja Kigoma, nakaa na mzee wangu, babu yangu, tunaenda shamba nini na nini, ndo akawa ananipa mastori sasa yale ya miaka 77 huko kwamba yeye ndo alikuwa Ruatani hapa Kigoma, timu ya Simba ilikuwa ikija kipindi hicho, Simba wanacheza peku, wanakuja kupiga hapa ligi kuu hapa Kigoma, Lake Tanganyika, babu ndo alikuwa anayepokea Simba nini nini nini, mpaka ikafikia hatua ile babu mwenyewe akaanza safari zake za kuwa anatembea kwa miguu kutoka Kigoma mpaka Dar es Salaam, anaenda Dar es Salaam kuangalia mechi ya Simba na mechi, na timu yoyote kipindi hicho, anarudi hivyo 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 hivyo, kafanya safari zake mara nyingi sana hadi hatua ya mwisho mzee wangu alikuja kupata janga kipindi anasafiri. Kipindi hicho gari unapanda tu kwa nauli yako ya mkononi, hamna mambo sijui ya tiketi sijui nini na nini. Miaka hiyo babu akawa ameibiwa nini pesa zake, unaona.
Karibu kinywaji bwana Muhani.
Sasa alivyoibiwa zile pesa zake babu, kuna kituko ambacho alichokitoa pale. Baada ya kile kituko alichokitoa pale, kipindi ameibiwa zile pesa, aliwaambia kwamba wale wasafiri wenzake pamoja na konda na dereva kwamba mimi nimeibiwa nauli yangu, kwa hiyo naombeni abiria wote mlioko kwenye basi hili mnirudishie nini nauli yangu la
Yaani wamrudishie nauli yake ambayo amepoteza.
alioibiwa.
Alikuwa mtata kweli.
Naomba mrudishie nauli yangu kabla sijafanya tukio ambalo nililofanya mwaka 1977. Unaona?
Yaani kwa aliamua atishie kwa njia hiyo yani.
Sio kuwatisha, ni tukio kweli alishai kulifanya.
Yaani kumbe ilikuwa ukweli kabisa.
Ukweli kabisa, tukio ambalo alishai kulifanya baada ya kuwa ameibiwa pesa zake, akafanya nani maajabu yake kipindi hicho, miaka ya nyuma watu wana maajabu yao.
Hebu.
Ile gari alizima pale pale, gari haikuwaka tena.
Hiyo ni mwaka 77 huko sasa.
77 sasa hiyo. Dar es Salaam hiyo. Maeneo ya Kisutu ananipa story hiyo. Gari ndio zilikuwa zinapaki Kisutu. Gari moja ukiikosa hiyo kuipata tena ni mwezi mzima.
Yaani kishapita maana yake hakusubiri tena tiketi ya mwezi mwingine.
Ni mwezi mzima. Mwezi mzima ndio unaipata gari hiyo. Baada ya mzee kuibiwa pesa yake, ile gari akaizima. Alivyoizima pale anajua yeye sasa, lakini mimi alinificha. Alivyoizima ile gari haikuwaka tena pale, akashusha tairi, pepo tairi zote, yani kimiujiza. Baada ya hapo mzee akashika nani begi lake, akaanza safari ya miguu kutoka Dar kurudi Kigoma.
Rudi nani Kigoma.
Siku 23 aliniambia alizotumia kutoka Dar es Salaam hadi Kigoma.
Kigoma.
Kipindi hicho wanakula mizizi, wanakula sijui ni matunda nini nini.
Hapo sasa ni alikuwa ameshuka kwenye gari hapo.
Hapo ndo amepanda gari kutoka kuangalia game ya Simba uwanja wa Uhuru kipindi hicho shamba la bibi, anarudi zake Kisutu, anachukua gari aje Kigoma, wamempiga nauli
Kwa akaamua achukue bega akashuka zake akatembea kwa mguu sasa.
kwa mguu, akatembea kwa mguu mpaka Kigoma. Hilo tukio tena likatokea Kigoma tena, anataka kwenda zake tena wapi? Dar es Salaam.
Da.
Ndo akamwambia kwamba naombeni mrudishie nauli yangu, si nikafanya tukio kama nililofanya mwaka 77.
Kumbe lile tukio la 77 ndio hilo swali lilosema. Kwa alivyotaka tena kwenda Dar Akapanda gari.
Akapanda gari.
Wakamuibia tena nauli.
Wakamuibia tena nauli. Unaona, walipomwibia nauli akaivotoa ile tu ile nani ile neno lake. Kijana mmoja ambaye alikuwa ameiba akabidi arudishe ile hela. Baada ya kurudisha ile hela wakamuuliza, kuna nini mzee ulichokifanya 77? Akawahadisia tukio alilofanya Kisutu Dar es Salaam Kariakoo.
Mle mle kwenye gari.
Kwenye gari alipomaliza kuhadisia akashuka akasema na gari mimi sipandi tena na naenda zangu kwa miguu. Akatoka akaenda tena Dar kwa miguu.
Hapo sasa yuko Kigoma naenda Dar hapo.
Unaona? Hapo tuko shamba mzee, babu yangu ananihadisia. Na ndio baada ya hapo mimi akanambia katika wajukuu wangu zaidi ya 100 na kidogo, wewe ndio nakukabidhi
Mm. Mizigo yangu yani mimi wewe ndo ufanyeje?
mizigo yangu.
Uchukue ulisi wangu.
Yani nakukabidhi mizigo yangu na ulisi wangu na upendo wangu nilivyokuwa naipenda klabu ya Simba, wewe ndio nakuachia hii mizigo, fanya kazi ya kuitumikia Simba.
Mm. Toka kipindi inaitwa Queens Park Rangers. Ah, pole pole pole. Toka kipindi inaitwa Queens Park ikaja ikaitwa Sunderland.
Queen Pass, nani Sunderland,
Mpaka saizi inaitwa Simba Sports Club.
Simba Sports Club.
Hello.
Ndio. Kwa hiyo ndio habari ndio hiyo. Kama shabiki wa Simba kutoka Kigoma, Muhani Kikoko, rais mwenyewe wa mashabiki.
Mm. Mm.
Jumamosi tarehe 8 naanza safari naelekea Zanzibar kwenye Mapinduzi, kwa sababu sijai kuendaga katika shindano la Mapinduzi. Mashindano yote nimehudhuria ya klabu ya Simba na matukio yake.
Mm. Na Muhani, kwa nini alikuchagua wewe, kwa nini sio wengine? Yaani hapo ndo turudi kwako. Yaani kwamba kwa nini aliamua Muhani wewe ndio inabidi ulisi na wakati ana wajukuu zaidi ya wote.
Ni mimi baada ya kuwa mimi na babu, mimi nilikuwa najitoa sana katika wajukuu.
Mm.
Babu alikuwa akienda shamba, mimi lazima nimfuate nyuma.
Mm, au unajituma ni upendo ule.
Tofauti na wajukuu wengine ambao mpaka walazimishwe washikiwe fimbo nini, mimi nilikuwa namfuata nyuma, tunapiga kazi na nini na nini hadi hatua ya mwisho.
Mm.
Mzee, ilikuwa mwaka nadhani ilikuwa ni 2002, Mungu anamchukua marehemu babu.
Mm. 2002.
Mimi nilikuja nikamwambia babu, shamba lako moja lile pale sitaki uende ukalishike, taenda kulifanya mimi tu. Kwa hiyo nikaenda shamba, napalia, nalima, napalia, nalima. Nilivyomaliza nikamwambia babu njoo upande, nimemaliza kulima. Alipofika ndio akanikabidhi hili jina hili hapa.
Ah, ili la Muhani Kikoko.
Hili jina akanambia, kabla hajafa akanambia, wewe katika wajukuu wangu zaidi ya 100, wewe ndio Muha ni Kikoko.
Hapo sasa kabla hajafa hapo.
Ikikoko ni Tambwe. Nikamuuliza babu manake nini?
Ambao maana yake ni
Akanambia Muha ni Kikoko, maana yake Muha ni mnyama. Ikikoko ni Tambwe, maana yake mnyama ni simba.
Simba.
Sasa katika wajukuu wangu wote wewe ndio simba.
Muhani Kikoko Simba.
Yaani wewe ndio simba. Kwa hiyo nakuomba usiwe unakosa mechi za Simba, na kuomba uwe unahudhuria mechi za Simba, na kuomba uwe unaipenda Simba, na wote watakufuata wewe nyayo zako.
Mm.
Kama hakuna mshabiki wa Yanga katika ukoo kwetu, ukoo mzima.
Kwa kwenu hakuna mshabiki wa Yanga kabisa. Hakuna shabiki wa Yanga. Kwa hiyo Simba ikifungwa wote ni hapa.
Ukoo wa mzee marehemu Nyinyigwa mzee Simba.
Yaani Simba ikifungwa wote ni hapa.
Ndio hivyo.
Ah, story nayo ndefu. Kumbe mzee wako sasa, hiyo ni kwa babu yako sasa. Huyo alikuwa babu yako. Sasa babu yako mzee naye vipi? Naye alikuwa Simba?
Mzee amecheza Simba, Makumbi Juma, si unamsikia?
Amecheza kumbe na kucheza kabisa Simba.
Kacheza Simba, klabu ya Simba kaitumikia kwa jasho.
Oh. Sasa kumbe sasa ukoo wenu kumbe una historia. Kwani kwa babu yako baada ya kwanza anafanya hizo safari, baadaye akampata mwanae ambaye anacheza Simba. Labda kipindi hicho anacheza Simba ilikuwa kama mwaka gani ambapo Simba amecheza?
Kipindi mzee anacheza Simba, da ilikuwa miaka ya 90 nadhani na 5, kuja kuitafuta 2000 ilikuwa Simba.
Mm. Sio mbali kwa sababu 95 ilikuwa tayari inaitwa Sunderland. Amecheza Simba. Amelisakata kabumbu pale.
Nadhani miaka ya mimi naona kuanzia miaka ya 88 nadhani kuja kuitafuta 2000 ameitumikia Simba.
Mm. Labda pengine kwenye ukoo wenu kuna mwingine ambaye ashafikiria kwenda kucheza. Kwamba sasa kwa sababu ya historia zinazotufuata, maana ujue historia kawaida, yani tunasema kuna siku zote chimbuko linapoanzia huwa kunatokea vitu hivi vingi kwenye chimbuko.
Kwenye ukoo wamepita.
Kwenye ukoo labda kuna mwingine ambaye labda na mawazo ya kuja kwamba acheze Simba au wapi.
Wamepita kuachana na mzee, kuna ambao wamepita katika ukoo. Kuna Nteze John, Nteze John ni mmoja ni faza ndani ya ukoo Nteze John, sawa.
Wamecheza pia.
Kuna nani huyu hapa mjomba wangu yuko hapa Ujiji hapa, na yeye amecheza Simba.
Mm. Naye pia amecheza Simba.
Saidi Swedi Skadi nadhani umemsikia mjomba, anko kabisa, alisakata pale.
Namjua Said Swedi Skadi, namjua. Anko naye pia analisakata pale. Kwa hiyo mmevuta mpaka ukoo wa mama yako sasa.
Umeona sasa? Yaani mlichukua ukoo wa baba mkavuta na ukoo wa mama mkaweka pamoja.
Yani sisi ni unyamani yani mwanzo mwisho.
Simba Sports. Sawa bwana, tutaendelea na story yetu bwana kwa sababu muda unatutupa. Kwa hiyo tuishie hapa. Mtazamaji ama unatazama Nguruka TV, hii hapa ilikuwa ni Kijiwe Story na ilikuwa ni story namba 1. Kama ulikuwa hujatufuatilia vizuri, ndo sisi hapa Nguruka TV. Na nikwambie tu kwamba nenda kwenye YouTube, search Nguruka TV, kisha like na ucomment, usubscribe, uguse alama kengele ili uweze kuwa kwanza kuwa unatazama video zetu.
Alafu kuna
Kijiwe Story bado tuko naye, tunaendelea naye story kwa sababu ni ndefu. Tutafika sehemu tutaisitisha, tutaendelea next week. Twende Muhani Kikoko, unasema?
Nikajua unamaliza.
Hapana.
Nitaka niwape salamu wana Simba.
Tupo na wewe, wape salamu.
Kwa napata comment nyingi sana kutoka kwa mashabiki mbalimbali, hasa nikiwa nani kwenye mechi za kawaida Kariakoo, nakutana na mashabiki uwanjani wanalalamika sana, wanahitaji kuwa wanapata namba zangu zile kiurahisi zaidi. Nikawa naambia mimi na watu huwa tunakutana katika media mbalimbali. Kwa hiyo nitaka hapa nizirushe namba ili kwa baadhi ya mashabiki ambao wako Zanzibar, Tanzania bara, mikoani kote nchi nzima, wakitaka tukutane Zanzibar, tunakutana kwa namba zangu, nitazitoa hewani.
Basi bwana Muhani, wape salamu wanaokusikiliza na wanaokutazama kwenye Nguruka TV, lakini pia toa hizo namba zako za simu na utoe mitandao yako ya kijamii labda unapopatikana ili waweze kufahamu zaidi. Kuna wengi wanataka kujua story kiundani zaidi, watakufuata, lakini vile vile tutakuwa tunaendelea na Nguruka TV tulipoishia, ndipo tutakapoanzia next week.
Yeah.
Ndio. Namba zako za simu.
Namba za simu kwa mashabiki wa Simba tu, lakini naomba mashabiki wa Simba tu ndio wapokee namba hizi hapa. Kama sio mshabiki wa Simba, namba hizi hazikuhusu kabisa hizi.
Asichukue. Ndio.
Ni 0677 91 49 08.
Haya bwana.
Hii ni namba special kwa mashabiki, hata wazee wenyewe wenye timu yao humo ndani, wakina Murtaza Mangungu, wakina Hamsi Kisiwa, wakina huyu kama huyu msemaji wetu tumemchukua afisa habari Mohamed Ali anazo.
Mohamed.
Nadhani huwa tunakutana sana Azam pale mshike mshike viwanjani, tunapiga sana ma interview.
Yeah.
Nadhani Zanzibar tutakutana tena tarehe 8. Muhani Kikoko natoka Kigoma nakuja kwa usafiri mwingine kabisa. Huu
Labda uahidi story hii tunaendelea nayo lini kwa sababu story ni ndefu kweli kweli.
hii story. Sasa ni wewe sasa kiongozi mwenyewe wa Nguruka TV, kwa sababu tarehe 8 nitakuwa safarini kuelekea Zanzibar.
Yeah.
Nikifika Zanzibar nadhani mpaka tarehe 15 sijui 14 ndio finali itakuwepo, maana naenda kuchukua kombe. Natoka Kigoma napeleka kombe. Kombe lile ambalo kwa nalo watani wetu, sasa mimi ndo nalipeleka Zanzibar alafu narudi Msimbazi. Kombe letu hilo, kwa sababu sasa hivi tumeenda kikazi. Hatuendi kwa niaba tu ya kwamba kwanza kupima si wachezaji, kujaribu si nini, tunaenda kikazi. Tunaanza na kombe la Mapinduzi, inafuata ligi kuu, FA, tunaenda kumaliza na shirikisho klabu bingwa Afrika, tunabeba vikombe vyote huu mwaka. Timu tunayo, tuna uwezo, majembe yameshashuka matano, majembe matano yako kapuni, yamevaa max, hayaonekani hayo.
Asante sana, asante sana.
Yatakuja kutambulishwa moja baada ya moja. Wale waliowaona wawili jana wamekuja kufanya majaribio, nadhani wachezaji wazuri ambapo wakienda kwa watani zetu watafiti watakuwa vizuri. Sisi kwanza tunawaangalia kwanza.
Asante sana. Bwana, hii ni Nguruka TV. Mimi naitwa Tony, ulikuwa unanifuatilia vizuri kupitia Kijiwe Story, na hii hapo ukienda kwenye simu yako, chukua simu ya smart, ingia kwenye YouTube, angalia search Nguruka TV, kisha like na comment, afu then uguse subscribe na alama ya kengele ili kuwa kwanza kunatazama video zetu. Kijiwe Story tutaendelea na story ya Muhani Kikoko ambaye yeye ni shabiki wa Simba ndakindaki, lakini pia amekwambia ukoo wao wote wako Simba Sports Club, na of course ni watu ambao wanatoka Kigoma mpaka Dar es Salaam kwenda kutazama mechi za dabi ya Kariakoo. Mimi naitwa Tony, endelea kufuatilia Nguruka TV. Story yetu tunaendelea next time, next week tutaendelea nayo. Thank you.